Yes, bwana, ni wakati mwingine tena tumeweza kufika hapa kwa meneja Dingano. Mimi naitwa African Voice, wakili wa burudani kutoka mahakama ya burudani hapa Tanzania. Meneja, inakuwaje?
Fresh.
Kama pole na mvua nyingi, lakini pia apokea baraka.
Mvua ni neema. Hainaga pole. Mvua ni neema, ni baraka kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo inyeshe tujue panapovuja.
Inyeshe.
Tujue panapovuja, tujue wakuja nani, mwenye mji nani. Wao sasa sema amezaliwa hapa.
Alright, mimi na vitu vingi ambavyo nahitaji kuweza kupata fakti zako kwa sababu wewe ni mmoja kati ya watu ambaye pia watu wengi wamekuwa wakipenda the way ambavyo unavyozungumza, unapozungumzia katika ukweli ndani yake. Tumeona kuna show takribani tatu ambazo msanii Alikiba amefanya. Ukiangalia pale katika miaka 20 tulizungumza alifanyia Zanzibar. Tuliona bonge la live performance, tukaona pia akimsapoti Darasa na tumeona pia Harmonize alienda bonge la live performance, lakini pia pale Kawe show kubwa ya Samia Music Festival, show kali kabisa kutoka kwa Alikiba live performance. Watu wengi wakasema kwamba huyu apewe kiti chake, kwamba katika upande wa wasanii wa live performance basi waga hakuna anaweza kumfikia. Nikasema ngoja nifike kwa Meneja Dingano walau tupate fakti zake.
Kwanza nianze na show ya Zanzibar. Show ya Zanzibar Alikiba alipiga vizuri, aliperform vizuri, alifanya kila kitu ambacho kinatakiwa kufanyika, lakini alifeli sehemu moja. Huwezi kuniambia miaka 20 alafu umewaacha wasanii ambao toka kipindi hicho umeanza nao. Nisikilize. Alowachukua ni marafiki zake. Unaposema miaka 20 ya game, maana yake watu wengi wamesupport kwako. Sawa? Nilitegemea pale kuna wasanii wengi wangekuwepo, akina Mr Blue, sawa? Akina Mr Nice, akina Dudu Baya, nasoma akina Feruzi, sijui unanielewa? Kwa sababu hao ndio wasanii ambao mimi naamini kabisa walikuwa naye kipindi hicho kwenye game. Aliwakuta, lakini na yeye akajikuta ana survive. Sawa, nimeona amemchukua Dully Sykes, umeelewa? Yaani angewachukua wale wasanii ambao mimi naamini, yaani nilimsikia mshikaji mmoja mtandaoni anasema Alikiba amefanya bonge la show. Mimi mwenyewe nakubaliana na hilo swala. Mimi kwenye live band nilishaongea kwamba Alikiba ni mkali sana. Hamna anayemweza Afrika Mashariki na Kati. Japo kwamba watu wanasema BN BN, mimi BN simkubali sana kwenye live. Nasoma sijui. Yes, lakini Alikiba ni mkali wa hizi kazi kwenye live. Lakini kitendo cha kushindwa kuwaona wasanii tofauti tofauti ambao wameshaaswa nao toka kipindi hicho, nimeona Kim 5 sawa, kana Dully Sykes sawa, lakini wale sio watu wenye tija. Nitamani kumuona Master J pale. Sawa? G Record pale, G2, KGT, nasoma kina Bob Junior ambao ndo wamemshika mkono kina RK kipindi hicho, kina Mr Blue, akina Ibis Kids alikuwepo.
KGT.
Yeah, kwa hiyo kuna wasanii kina Lady Jaydee, wasema na kina Ray C. Umesoma sijui. Ni wasanii ambao walihakikisha muziki wa Bongo Flava unasonga. Yeye ndo akaja kuusongesha zaidi, japo kwamba sasa hivi mpokelewa kijiti na kina Diamond, akina Diamond na Harmonize. Umesoma sijui. Lakini kwangu mimi kuhusu Alikiba kwenye swala la live, mimi sina mpinzani. Sawa. Yaani live ya Alikiba mimi kibongo bongo, mimi mwenyewe ni msemaji wa Konde Gang, ni mtu wa ni karibu wa boss wangu, lakini boss wangu afui dafu pale. Alikiba anajua sana. Kwa hiyo kwangu mimi alichokifanya kule Zanzibar, shout out. Alichokifanya usiku wa Darasa, shout out. Alichokifanya kwa Mama Samia ndo muendelezo, sio bana. Ni mtu ambaye hawezi kuimba na CD, anapenda kuimba live. Alikiba ukimpa CD unampa shida sana. Unasema sio? Yeye anapenda utulivu na amani. Kama mwenyewe anavyokuambia utulivu, utu na utulivu. Kwa hiyo kwangu mimi kuhusu Alikiba sina kipingamizi na siwezi kuzungumza kitu chochote. Kikubwa ningetaka kuwaona tu wale wasanii ambao hameaswa nao toka kipindi kile, ningeona nao wana perform, au kama aliwaacha Zanzibar, basi naamini ataandaa tamasha la kibongo bongo au la Dar es Salaam. Sio bana? Hapo ndipo nitaamini kabisa atawakaribisha watu wote ambao wanahusika, wanahabari wa zamani, msoma sijui, ambao wamehakikisha Alikiba anapambana Bongo Flava mpaka hapa alipofika. Sawa. Lakini nimeona tu waandishi wa kisasa, au sio bana? Mwisho wa siku Aden kapigwa chini, umeelewa sijui. Kwa hiyo sio kwa ubaya, lakini hapa mwisho wa siku tunazungumzia live. Mimi kwenye live Alikiba nampa point 3.
Watu wanasema kwamba, lakini sio watu wanasema, hata mimi pia nasema kwamba Alikiba katika hizi show zake almost tatu kama sikosei, amejaribu kutoa funzo ama elimu kwa wasanii wengine katika upande wa kuperform live band.
Alikiba hawezi kutoa funzo wala elimu. Ukifuatilia muziki wa Alikiba hamna anayeshindana naye. Sawa? Na hamna anayempa funzo wala elimu. Sawa?
Ila wewe kama msanii chipukizi basi una vitu vingi vya kujifunza kupitia kwa Alikiba. Lakini Alikiba hafanyi vile kwa sababu ya kuwakomoa watu, hafanyi vile eti kwa sababu tu aonyeshe na kitu gani, no. Kile kipaji kampa Mungu. Ana uwezo wa kuimba nini live kwa sababu ya ile backing na mavocals alizokuwa nazo. Umesoma sijui? Kwa hiyo sidhani kama Alikiba kwenye moyo wake au kwenye kichwa chake anawaza kabisa nikifanya hivi labda Harmonize nitamkimbiza au Diamond nitamkimbiza. No. Wao labda ndio watapata hiyo shida. Lakini Alikiba hana hizo pigo. Anaimba mziki kutokana na mafansi na yeye mwenyewe moyo wake na nafsi yake inavyomfurahisha. Kwa hiyo hana ushindani kwenye hilo. Ila wasanii wote watakuwa wajifunze kupitia Alikiba. Ila Alikiba hawezi kusema analeta funzo au analeta kuheshimisha. No, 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 no. Kwa sababu kila mmoja ana mziki wake. Yes, mwingine ukiimba live hawezi. Diamond ukiimba live hawezi, lakini anaimba ma CD, hana hela. Mziki wake huko mbali. Kwa hiyo kila mmoja anapita njia yake anayejua. Yes.
Lakini pia ulifuatilia show ya Samia Music Festival pale Kawe?
Nilifuatilia lakini kwenye media huku nimeona kelele tu. Sijaona ile sound ile kama ya Clouds. Na kwa mara ya kwanza Majizo pia nimeona kabisa ndio amefunga sound mzuri, lakini ile sound ambayo ukisikiza vizuri unaona kabisa kama kuna kelele nyingi kuliko unavyomsikia msanii na jinsi, sijui kama unanielewa. Angalia clip za Ulaya. Sawa? Chukua Travis Scott alivyopiga show Brazil. Sawa? Unaiona kwenye Instagram, kwenye Twitter au kwenye X sasa hivi au kwenye FB, lakini unasikiliza kimoja baada ya kingine. Mimi katika kitu ambacho sijakielewa mpaka sasa hivi ni kitu gani? Yaani kulikuwa na upepo sijui, kulikuwa na kelele nyingi, yani sound imezidiwa na kelele. Umesoma sijui? Yaani sound imezidiwa kama kilichofanyika pale Zanzibar. Sawa? Mimi Clouds nawakubali sana kwenye fiesta zao. Hata watu wa umma vipi, sauti, beat unaisikia ya msanii. Sawa? Kwa hiyo nilishindwa kufuata, na ndio maana hata ukienda kwenye account yangu sijaposti show yoyote ambayo ya pale. Kwa sababu nimeona kama kuna nyenzi nyingi. Au nakosea mwandishi? Kama ukizisikiza hizi clip ambazo nyinyi mmezitupia mtandaoni.
Hata comment zatu ziko hivyo hivyo kwamba sound haikuwa vizuri, lakini stage ilikuwa ni ya ubora zaidi.
Yes, yani stage ilikuwa kimataifa kabisa. Utasema labda tuko Nigeria au tuko China au tuko Ulaya. Majizo alifanya kitu kizuri sana, lakini sound ilikuwa ovyo.
Unajua kwa nini nimekuuliza swali hilo? Kwa sababu kutokana na sound, licha sound kuwa vibaya, lakini the choice song of Alikiba, nyimbo ambazo alizichagua zilikuwa zinapenya katika mioyo ya watu.
Unajua sijasema Harmonize au Diamond au Mario au Alikiba walishindwa kuperform. Hapa tunazungumzia sound. Kwa hiyo wewe kuimba utaimba, watu watakusikiliza, si wanakujua wewe si maarufu, si star, una magoma kibao na hit song. Watu watakuimba. Ukiimba watu wataimba huko, mashabiki wataimba hata kama usiweke hiyo beat. Sawa bwana? Weka tu mic hivi wanaimba wenyewe wewe. Au sio bwana? Yaani fresh. Lakini kuna vile vitu ambavyo tumeshindwa kuenjoy na naamini Majizo ataifanyia kazi. Umesoma? Kwa hiyo nimeona kabisa show ya Alikiba. Sawa bwana? Alikiba akiimba live mashabiki wao ndo wanaimba. Umesoma? Yes, nimeona Harmonize alichokifanya. Shout out. Sawa. Nimeona wasanii tofauti tofauti wamepiga show la kibabe. Nimependa. Au sio bwana? Maana yake ile tamasha lilifana kweli, lilitimia kwenye kila engo. Sound 2 pass haikuwa sawa.
Nani aliua pale?
Katika Alikiba na nani mwingine?
Yaani kwa wasanii walio perform wa Bongo Flava ndio walioua.
Alikiba pamoja na Harmonize. Yes.
Namba moja ni nani?
Alikiba.
Okay.
Lazima niongee ukweli.
Hivi vigezo vya msanii kuua katika stage huwaga ni nini?
Live. Ukiimba live mwanangu, yani point tatu unachukua. Yaani ukishaimba live, mzungu hana baya na wewe. Wewe ndo mkali wa kazi, wa hizi kazi. Kuimba live baba ni kazi. Live. Muulize Zuchu anaingia kwenye game mara ya kwanza. Nani ni wewe?
Mpaka sauti inakauka.
Sasa je? Lakini sasa hivi kidogo mashallah anapambana. Lakini kuimba live ndugu yangu ni kitu ambacho unatakiwa ukifanyia mazoezi sana. Kuimba live ni kazi mno. Yes, kazi mno. Ukitaka kuja kazi mno, wafuatilie wasanii wako wote waenda Coco Studio.
Coke Studio.
Pale ni kuimba live, vitu vyote viko pale. Mchukue wewe, fuatilia wasanii wako Diamond, Harmonize, Alikiba ulivyoenda pale. Utajua nani mkali wa hizi kazi. Umeelewa? Yes, kwa hiyo Alikiba amezaliwa kwa sababu ya kuimba live. Alikiba amezaliwa kwa sababu ya kipaji. Na ndio maana ame maintain miaka 20 mpaka sasa hivi kwenye game. Amewakuta vijana, watoto, underground wamepotea, mibaba imepotea, mablaza. Yeye bado yupo na maintain game. Kwa hiyo tumpe heshima yake.
Watu wanasema kwamba ni ngumu sana msanii ambaye ana nyimbo zake ni za yani ana tone ya Arabic kupiga performance, yani kuimba live band. Mara nyingi sana wale ambao watu ambao wenye gospel gospel sana wanaonekana kwamba ni wakali sana katika live band.
Mimi kumuelezea Alikiba nitachukua time nyingi. Ila ni itoshe kusema kwamba hamna mkali wa hizi kazi kama Alikiba kwa Afrika Mashariki na Kati. Labda anayekuja BN kidogo, ila Alikiba mkali wa hizi kazi babu. Anajua yule mwamba. Acha tumpe heshima yake. Na ndio maana yule ni king.
Kwani King amepewa kwa sababu gani? Live. Hao wengine sio wanarukaruka kama sai. Lakini sio kwamba nao waimbe, wanaimba vizuri tu. Lakini nyimbo zao hazikai kwenye masikio ya watu. Kwa hiyo kuhusu Alikiba nitamuelezea sana mpaka mwisho wa siku nitamchoka. Yes.